Mjue Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakuijia. Ukisoma kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, Ayubu 22:21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo.
Neno la kujia.
Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema unayoyahitaji, mema unayoyatazamia, mema unayoyataka yatakuijia. Pointi ya kwanza, mjue Mungu ukihitaji mema yaje. Ukiona kuna mtu anateseka kwa sababu ya wachawi, anateswa na wachawi, lali nyumbani, anasema ngoja nikajifiche kwa sababu amemtisha, ni kwa sababu hajamjua Mungu bado. Mjue Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu utakuwa na uhakika. Kama wako mawakala wa shetani wanakukosesha amani, ndugu yangu, na unakosa amani kabisa, wanakutisha na unatishika, basi ndugu, hujamjua Mungu bado. Biblia inasema mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili uwe na amani. Katika maisha unahitaji kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni jambo la muhimu sana. Ukimjua Mungu anaitwa nani, halafu ukatembea kwenye hizo kanuni za huyo Mungu uliyemfahamu, uliyemjua, ndugu yangu, adui hawezi kukugusa. Kwa sababu gani? Ukimjua Mungu utasababisha Mungu awe katika maisha yako. Mungu akubariki.